Swahilinet.
Leo ni Jumatatu, tatu, tatu. Leo ni Jumatatu, tunaenda shuleni. Leo ni Jumatatu, tatu, tatu. Leo ni Jumatatu, tunaenda shuleni.
Leo ni Jumatatu. Siku ya Jumatatu, sisi tunasoma Kiswahili, Kiingereza, hisabati, sayansi, historia, jiografia na somo la jamii.
Kesho ni Jumanne, nne, nne. Kesho ni Jumanne, siku ya kuogelea. Kesho ni Jumanne, nne, nne. Kesho ni Jumanne, siku ya kuogelea.
Naipenda siku ya Jumanne. Sisi huenda kuogelea. Kidimbwi chetu ni kikubwa na safi.
Jumatano shuleni ni siku ya gwaride, mwalimu mkuu atatuamkua. Jumatano shuleni ni siku ya gwaride, mwalimu mkuu atatuamkua.
Hamjambo wanafunzi?
Hatujambo.
Shuleni kwetu sisi huhudhuria gwaride kila Jumatano. Gwaride hufanyika kwenye ukumbi mkuu.
Leo ni Alhamisi, twende uwanjani. Kila Alhamisi ni siku ya michezo. Leo ni Alhamisi, twende uwanjani. Kila Alhamisi ni siku ya michezo.
Leo ni Alhamisi. Kila Alhamisi sisi huenda uwanjani kucheza. Sisi hucheza michezo kama kandanda, raga, voliboli, miereka, riadha, gofu, mpira wa wavu na tenisi.
Leo ni Ijumaa, Ijumaa, maskauti shuleni huipandisha bendera. Leo ni Ijumaa, Ijumaa, maskauti shuleni huipandisha bendera.
Shuleni kwetu sisi huipandisha bendera kila Ijumaa. Maimuna na wazazi wake pia huenda msikitini kila Ijumaa.
Kesho ni Jumamosi, Jumamosi. Kesho ni Jumamosi, siku ya mapumziko. Kesho ni Jumamosi, Jumamosi. Kesho ni Jumamosi, siku ya mapumziko.
Jumamosi ni siku ya mapumziko. Hatuendi shuleni. Mimi humsaidia mama kufanya usafi nyumbani. Wakati mwingine sisi huenda sokoni au kwenye duka kuu.
Siku ya Jumapili twaenda kanisani, sisi Wakristo huimba na kusali. Siku ya Jumapili twaenda kanisani, sisi Wakristo huimba na kusali.
Jumapili ni siku ya Wakristo kwenda kanisani kuabudu.
Siku saba za wiki, wiki, wiki. Siku saba za wiki, hebu tuzitaje.
Jumatatu,
Jumatatu,
Jumanne,
Jumanne,
Jumatano,
Jumatano,
Alhamisi,
Alhamisi,
Ijumaa,
Ijumaa,
Jumamosi,
Jumamosi,
Jumapili.